Katika kampeni yao ambayo imewapeleka South Africa, wananchi Young Africans kesho watashuka dimbani tena kukipiga dhidi ya Ts Galaxy mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza wa kiushindani katika michuano ambayo wamepata mwaliko Young Africans, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Augsburg ambao walitandikwa mabao 2-1 kunako huo mchezo, na kesho tena dimbani watashuka Young Africans dhidi ya Ts Galaxy. Mbungi hiyo pia itachezwa mishale ya saa 10 jioni kwa saa za huku nyumbani, lakini kwa saa za South Africa kule itakuwa ni mishale ya saa 9 alasiri. Hivyo taarifa ndo hiyo kwa upande wa Young Africans. Zaidi wanaendelea kukitengeneza kikosi kuelekea msimu unaokuja. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ametamba na kuweka wazi kwamba wao hawana kikosi ambacho wanatarajia wachezaji wapya wapewe muda ili kuweza kukriki kunako kikosi. Wao tayari wachezaji wote ambao wamewasajili kunako kikosi, wanachohitaji ni kupewa tu jezi na kuingia uwanjani kuweza kupambana. Hivyo wana full package kunako kikosi chao ambacho hawahitaji masuala ya kulialia tena kwamba huyu ni mchezaji mpya aweze kupewa muda. Wao tayari wapo kamili na wachezaji wapya wote ambao wamewazungumza. Tunamzungumzia Clatous Chota Chama, tunazungumzia Prince Dube, Duke Abuya, pamoja na wachezaji ambao wamesajiliwa pia kunako hicho kikosi Azizi Andabwile. Wote ni wachezaji ambao wanalifahamu vyema kabisa soka la Kitanzania, kasoro mchezaji mmoja tu tunamzungumzia Chadrack Boka ambaye ni mchezaji yeye kutoka nje, ambapo wengine wote ni wachezaji ambao wana experience na michuano ya Kitanzania kwa sababu wote walikuwepo kunako ligi za Tanzania hapa, lakini zaidi wana experience na michuano ya kimataifa kwa upande wao pia. Na hivyo Alikamwe anatamba, hiyo kitu inawapa fursa kubwa ya kutokuwa na muda zaidi wa kusubiri wachezaji waweze kupata muda ili wazoee mazingira ya Kitanzania na wajifunze tena upya namna gani timu za Tanzania zinavyocheza. Wote hao wana experience, hivyo wametamba wao wana kikosi ambacho tayari kimekwisha kuingia kwenye mfumo, hivyo wako vyema kabisa kuelekea mchezo unaofuata, mchezo dhidi ya Ts Galaxy. Na amezungumza kwa wengine inaweza ikawa ushindi sio kitu muhimu kwa sababu tu ni mechi za wanazozitumia kama pre-season yao, lakini wao kwa upande wa Young Africans ushindi ni muhimu sana pia katika hii michezo ambayo wanaweza kuicheza. Mengi Ali Shabani Kamwe amezungumza, lakini kubwa zaidi tunasubiri kuona nini hasa kitatokea katika mchezo wa pili wa Young Africans wakiwa South Africa kunako pre-season yao katika michuano ambayo wamepewa mwaliko ni Toyota Cup ambayo walipata mwaliko huo kutoka South Africa Young Africans. Hivyo nini kitaenda kutokea hapo kesho? Ushindi utapatikana au yatatokea kama ambavyo yametokea dhidi ya Augsburg? Ni swala la muda la kusubiri kuona nini ambacho Young Africans wataenda kukifanya hapo kesho. Maoni yako ni muhimu, mtazamaji wa Mtanange TV. Usiache kushare na sisi kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama. Mtazamo wako wewe ni upi kwa upande huu? Asante kwa kuichagua Mtanange TV, lakini asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, na kama bado haujaweza kufanya hivyo, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante kwa ambaye tayari ni mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV, endelea kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa kila siku, na unaendelea kuburudika na kuhabarika kwa taarifa zetu. Asante.